Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ni siku ingine njema ambaye Mungu ametupatia tukue naye. Maybe kwenyu ni asubuhi, mchana, jioni, usiku, hamjambo. Nashukuru Mungu kwa wema wake, amekuwa mwema sana. Nimekuwa na kazi mingi kama vile mnaona, kuanzia kwa mama yangu alikuwa mgonjwa, hata sasa hajakuwa mzuri, yani hajapona, but I have to go on kwa sababu sitakaa kwa kitu moja. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake, amekuwa mwema. Na kwa wageni wetu ambaye hawanijui, naitwa Pastor Nancy Muthoni Mathenge Official ama Pastor Nancy Official, na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na washukuru sana kwa wale wana subscribe, wana share and like and comment. Mungu awabariki, aendelee kuwainua, aendelee kuwatenda mema. Tuendelee kukuza hii channel kwa sababu hii channel tunaomba iende mbali ili watu wengi wasikie injili ya Kristo, kwa sababu watu wengi wamefungwa katika mateka, watu wengi wako katika shida, wanashindwa wataeleza nani. Lakini maybe tukikutana na wewe kwa hiyo na uko na jambo la kuombewa ama unataka jambo la kuongea na mtu na umekosa, niko hapa mtu wangu. Kama uko na jambo linakufinya, piga hiyo namba 24/7, sifungagi simu. Wengine hata wananitanga saa 6, saa 7, niko on. Hata wengine wanastuka sana juu siwezi nikaignore simu zenyu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na Mungu aendelee kuwatenda mema. Nimekuja hapa, niko na program ya Miriam, vile mnaona vile aliachwa na baba yake. Na Miriam siku hizi yani amelia, analia, analia, hata hajui afanye nini. Lakini nimekuja kuambia kwamba wale waliona vile alimisbehave kwa Bella, nimekuja kuomba msamaha. Nimekuja kuomba msamaha kwa niaba ya Miriam. Na kwa sababu hata kama tujiweke kwa kiatu yako, ukue wewe ndio wewe ni Miriam, usikie vile unachongoroa hapo kwa comment section ama unasomewa, sijui utafanya nini. Lakini ningewaomba tu, please, please, please bear with Miriam. Na nilichukua Miriam nikae na yeye ili na nikatoto kazuri, nikamwinjilisti, na nataka akutumikie Kristo. Kwa hivyo wapendwa, kule mtu alitoka na bado ninaendelea kumtrain, msimchukulia na uzito sana. Nimewaomba tu wapenzi watazamaji wangu, tumpende, tumweke karibu ili aendelee. Na nashukuru Mungu kwa sababu tangu mambo yake itendeke, ionekane, ama tangu baba yake aende, nimekuwa na muda mkali, yani kumtuliza, amekuwa akilia sana. Lakini naendelea tu na najua Mungu ataendelea kumtenda mema. Mnaona kule kwao tulienda vile kuko, ni mambo ambayo ni mazito sana na mambo magumu. Ninakuja kwa shukuru, wengine wana come through. Kuna mzee alinitumia pesa, kuna mama alinitumia pesa fulani, na hizo zote mimi napatia Miriam. Kwa hivyo atakuja kwa shukuru, na naomba tu please muendelee kumsupport. Muendelee kumsupport. Tuendelee kumsupport. Tumsupport, tumsupport. Kwa sababu Yesu hakukuja kwa wale wazuri. In the book of Timothy 1 to 15, verse 15 nasema, ni neno la kuaminiwa tena listahili kukubalika kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwengu awaokolee wenye dhambi, ambao ya kwanza wao ni mimi. Huyo ni Paulo alikuwa anaandikia Timotheo, na alikuwa anaongea vizuri sana ati Yesu Kristo alikuja ili akaweze kuokoa watu wake, na hakukuja kwa sababu ya watu wengine, alikuja kwa sababu ya wenye dhambi. Maybe huko hapo sisi ni wenye dhambi. Dunia hii imejaa dhambi, na hata kama umeokoka wewe bado hujakamilika, kwa sababu Biblia inasema kwamba kama unasema hauna dhambi umejidanganya wewe mwenyewe. Either you are pastor, either you are bishop, either you are padre, either you are Islamic, wanaitwaje, sheikh. Tusiseme ati sisi ni wazuri sana, lakini Yesu alikuja ili tukaweze kuokolewa. Na kama alikuja ili tukaweze kuokolewa, ni vizuri tupendane na tujue kwamba Yesu alikuja kwa sababu ya upendo. Akaacha mbingu, Akaacha baba yake, akaacha vitu zote nzuri ili akuje tukaweze kuokolewa. Na ndiposa Paulo alikuwa anaambia Timotheo ya kwamba, haleluya, ati ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa ya kwamba Yesu alikuja ulimwengu awaokoe wenye dhambi. Ni neno nzuri la kuaminika ya kwamba Yesu alitoka juu mbinguni awaokoe wenye dhambi. Kwa hivyo wakati mwenye dhambi ameokoka, tunastahili kusema Bwana ni asante kwa sababu ya kuokoa huyu mwenye dhambi. Na mnajua kwamba mtu akiokoka hakuangi ati straight, ati sasa ameokoka sasa ako sawa. Tunaendanga training kama wanajeshi vile wanaendanga wakitrainiwa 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 mpaka wanasimama. Kwa hivyo mtu ataweza kuokoka leo, jambazi ataweza kuokoka leo, kahaba ataweza kuokoka leo, lakini uone kama ya kwamba tule tabia bado hatujaisha, usimblame kwa sababu we are in training. Wakati mtu ameokoka anaendelea kufundishwa jinsi ya kusimama na jinsi ya wokovu. Na hivyo ndivyo nilifanya Miriam. Wakati mliona watu walikuwa wanalia kwa mitandao, lakini wakati nimchukua ninaendelea kumtrain. Kwa hivyo ukiona kama kosa usiweke lawama sana, usimbebe kwa uzito sana. Wacha tu tumuombee Mungu, wacha tu tumuonyeshe upendo ili akaweze kusimama. Miriam atakuwa evangelist mkubwa sana, mtaona tu na mtrain. Juu ni mwinjilisti, nitamtrain na atakuwa mwinjilisti mzuri sana. Kwa hivyo katika institution tuendelee kumpatia pole, tuendelee tukusimama na yeye ili Mungu akaweze kumbariki na hata kumpenda. Kwa hivyo watu wangu wa nguvu, watu wangu wa power, muendelee tukusimama na hii program ya Miriam. Kama uko pale umeona hiyo video, unaona hiyo kanyumba kao, umeona vile wanakaa, unaona aliachwa na baba yake, unaona hata sijui tutaanzia wapi. Ni vizuri tusaidie Miriam kwa sababu watu wengi wamecome through, wanasema tujengee Miriam nyumba, tuwajengee. Wengine wanasema tununue mattress, tulipe school fees. Wengi wamecome through, na ninaomba watu wangu wa nguvu, watu wangu wa power, kwa sababu station zingine si mtu upenda, station zingine ni kujikuta mtu anajikutanga kwayo. Kwa hivyo kama uko pale na ungetaka kusaidia hiyo familia, Miriam atakuja amwambie, aliniambia kila kitu mnataka kuweka pale mweke kwa namba yangu. Na namba yangu hata kuna mtu alituma pesa na nataka jioni ampigie simu na amshukuru. Kuna mama na kuna mzee. Kwa hivyo kila kitu iko straight, ukinipatia zitamfikia. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kama uliona hiyo nyumba na ungetaka kufanya kitu, fanya kwa hiyo namba yangu 0725234905. Tusaidie hawa watoto kwa sababu wako katika hali mbaya sana, na mkiwasaidia ninajua mtakuwa mmebarikiwa. Hata wale wanaona kabisa niliongea mambo ya Bella vibaya, Bella hana lawana na Miriam. Hata Bella alisema ataingililia kwa historia yake, so ya kumsaidia. So si ati watu wanakuanga wamekosana, hapana. Ni vile maybe utaweza kukuta mambo imepitana tu kidogo, lakini si ati kuna kuanga na uadui, ama kama kungekuwa na uadui Miriam angeenda kuona Bella. So ninawaomba muingililie tu hii story tukaweze kusaidia Miriam, wakaweze kujengewa nyumba, wakaweze kusaidiwa, kwa sababu hata watoto wao wako chini. Kijana wao mliona ako shule amefukuziwa school fees, hajafanya mtihani. Watu wangu msinyamaze tu. Kwa hivyo tufanyeni jambo kuwasaidia hii familia, na mtakuwa mkiona vile tunaendelea, na Mungu ataendelea kuwabariki. So mimi ningeomba tu vile Yesu alisema, hakukuja kwa sababu ya watu wazuri, alikuja kwa sababu ya wenye dhambi, ili wapate kuokolewa na wapate kuwa na uzima wa milele. My good people, maybe uko hapo, wewe ni mwenye dhambi unajisikia mimi ni mwenye dhambi, hata sistahili kuitwa kama mimi sistahili kuitanishwa na mtu. Kuna msichana nilienda kutembelea siku moja, na yule msichana siwezi nasema msichana juu hajulikani ni nani, na hata alikuwa ananiambia, pastor, hata siwezi, sijui utakalia wapi, kwa sababu hii nyumba nasikia ni kama imejaa dhambi. Yesu alikuja kwa sababu ya watu wale wenye dhambi. Kwa hivyo mimi nikiwa pastor, kama nimekaribishwa na kahaba, nitaenda na nikae huko na niweze kumtangazia kwamba Yesu ni Bwana. Kama ni gaidi wameniita, nitaenda tuongee na wao na wakapate kuokoka.
So Yesu hakukuja kwa sababu ya watu wazuri. Sometimes hata naendaga kwa bar kuwahubiria watu ili wakose kumjua Mungu, na unakuta wale watu wanafurahia. So watu wangu wa nguvu, wacheni tukaweze kusimama na Injili ambaye Yesu alikuja kutuambia tuweze kupendana ili watu wakaweze kuokolewa. Kwa hivyo Mungu abariki sana, Mungu ainue. Nilikuwa nataka kuja kwa brief ya kwamba tusikashifu Miriam sana, tusimame naye katika hii dhiki. Kama uko na pesa yako, tuma kitu, simama na hii jamii, na Mungu ataendelea kuwabariki na atakuinua. Na wewe umesimama na yeye, umetuma kitu, Mungu aendelee kukubariki, aendelee kukuinua kwa jina la Yesu Kristo. Watu wangu msinyamaze, tusimame na hii familia. Si mnanipenda? Kama mnanipenda, si tuinue hii familia. Na hii familia ikiinuliwa, si hata utakuwa umebarikiwa. Kwa hivyo kama uko na kitu toa, ukaweza kusaidia familia, na Mungu ataendelea kuwabariki na atakuinua. Wacheni tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, twalibariki jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu ya Miriam na familia yao, na wakabidhi mikononi mwako Jehova Mungu, ukabariki na ukatende mema katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa mtazamaji wangu, wale wako na mashida Bwana ukaweze kuwakumbuka na kuwainua na hata kuwabariki na kuwakumbuka katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine wako katika nchi ya nje, wengine wanalia sana kwa sababu ya makaratasi, na waombea upenyo katika jina la Yesu Kristo. Nakemea kila nguvu zote za kufinyilia watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana ukabariki watu wako walio wagonjwa, ukawaponye wale wameachwa na watu wao, ukawasimamishe na hata ukawatie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa kuwa ni mwema, pokea sifa na utukufu. Asante Yesu kwa sababu umetenda. Bwana wa majeshi, program tunaikabidhi mikononi mwako. Guza watu wakaweze kuingia kati, wakaweze kusimama na hii familia, na ukitenda hayo Bwana, sifa na utukufu zitakurudia. Na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amen. May God bless you. And endelea kusubscribe, share, comment, like, and God will bless you. Simama na Miriam, nawe Mungu atasimama na wewe. God bless you. Bye bye.